Kwa majina naitwa Martha Charles Mtiko, ninatokea jimbo la Kawe. Nilikuwa mwanachama wa chama cha Chadema, lakini mwaka 2020 kuna mambo yalitokea, kwa hiyo nikaa nimekaa pembeni, lakini vile vile nimeshika nafasi mbalimbali Chadema. Nimejiunga Chadema mwaka 2010, nikitokea sikuwa na chama chochote kipindi kile. Kwa hiyo nilijiunga na Chadema 2010. Baada ya kujiunga, safari yangu ya siasa ilianzia pale, na nilivyojiunga nilikuwa naishi Mikocheni. Nilianza kupata nafasi ya ukatibu wa Chadema kata ya Mikocheni, na baadaye nikaja kuwa mwenyekiti wa Chadema kata ya Mikocheni, nafasi ambayo nimeitumikia mpaka 2020. Lakini pia nilikuwa mjumbe wa kamati tendaji jimbo la Kawe, lakini pia nilikuwa kiongozi wa baraza la wanawake, mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Kinondoni. Lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa wa Kinondoni. Lakini pia nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chadema. Vile vile nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji BAWACHA taifa, na vile vile nimekuwa mjumbe wa baraza la BAWACHA taifa. Nafasi zote hizo ni za ndani ya chama nilizishika. Lakini mwaka 2015 kwenda 20 nilikuwa diwani wa viti maalum kutokea kata ya Mikocheni. Nafasi ambayo nishika mpaka 2020. Lakini vile vile 2010 mpaka 2020 nilikuwa katibu wa mbunge jimbo la Kawe mpaka mwaka huu 2020. Kwa hiyo ni nafasi zangu hizo ambazo nimetumika ndani ya chama, lakini pia ofisi ya mbunge Mheshimiwa HALIMA MDEE. Labda niseme sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakuja labda kuhamia chama cha CCM. Isipokuwa wanasema duniani ni safari. Kwa hiyo yaliyotokea kwenye chama ambacho nimetoka Chadema, niliona ni vema, ni wakati sasa sahihi wa kwenda kuungana na chama cha CCM baada ya kuona yale ambayo nilikuwa nikiyapigania upinzani yanatekelezeka. Kwanza muhimu ujue kwamba ninaposema nimekuwa katibu wake, maana yake alikuwa mbunge wa jimbo la Kawe ambayo kikawaida anakuwa na msaidizi. Lakini 2020 aliweza kurudi kwenye nafasi ya viti maalum, nafasi ya ubunge, nafasi ambayo si lazima pia uwe na msaidizi. Kwa hiyo ndio maana niliweza kukaa pembeni kichama, lakini na kuendelea na maisha mengine. Lakini pia 2020 niligombea udiwani kata ya Mikocheni. Nadhani wote tunajua yaliyotokea 2020. Kwanza kabisa niseme binafsi kilichonifanya nijiunge na CCM kubwa ni namna ambavyo kazi inafanyika katika serikali yetu ya sasa. Kama ni miradi inafanyika, inatekelezeka, yale ambayo tulikuwa tunayapigia kelele yanafanyika. Ukizungumzia maji, sasa hivi mpaka vijijini kwetu kuna maji. Ukizungumzia barabara zinafanyika, ukizungumzia yani demokrasia imekuwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeona ya nini mimi niendelee kukaa pembeni au nikae huku au niendelee kuwa mpinzani, kwa nini nisiungane na chama chetu hichi cha CCM ili sasa kuendeleza na kushauriana na kuboresha pale ambako tunatakiwa kwenda. Hiyo ndio dhamira iliyonisukuma baada ya kuona kazi nzuri ya rais wetu Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio ilionifanya nikasema ni wakati sahihi mimi kwenda kuungana na wenzangu kuendelea kuleta maendeleo kwa Watanzania. Mimi naomba niwe mkweli. Kusema niseme nini kinaendelea ndani, nikisema nitakuwa muongo, kwa sababu kama nilivyosema 2020 nilikaa pembeni. Kwa hiyo sidhani kama nitaweza kujua ndani kuna nini kinaendelea, itakuwa ni ngumu sana na siwezi kutunga. Kile ambacho mimi naweza nikasema, wakati ukifika kwenye mikutano basi nitazungumza zaidi kwa nini nimeingia Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa hivi nikisema niseme nini kinazungumzwa kule au nini kinaendelea, wakati hali hali mimi sio mjumbe kule ndani, na mimi nasoma kwenye vyombo vya habari, nasoma magazeti, naona kwenye mitandao yanayoendelea, lakini kusema sasa nithibitishe Nitakuwa nasema uongo.
Lakini kwa dondo dondo tu mpaka Msigwa anaenda CCM, wiki moja hajaisha, diwani mstaafu unaenda CCM.
Nadhani mwandishi, nimezungumza sababu kwa nini nimekuja CCM. Narudia, nikisema nizungumze nini kinafukuta ndani nitakuwa sio kweli, kwa sababu
Lakini kule hali si shwari.
nasoma kwenye vyombo vya habari kama wewe unavyoona kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo siwezi kusema hapo. Kifupi, no comment.
Inawezekana ndoto yako umeiona inafika mwisho ukiwa kule ndani.
Hapana, ndio maana nimesema tunapoishi duniani ni safari. Kwa hiyo katika safari yangu ya kule imeishia pale, nimekuja huku. Dhamira nimeieleza kwa nini niko CCM sasa. Nimeeleza ni kwa sababu hizo nifanya nije hapa. Na niko tayari kukitumikia chama changu kwa uaminifu, kwa maana ya kuendelea kukijenga chama na kuendelea kuwashauri viongozi watatue kero za wananchi ambazo bado zipo au zitakazojitokeza mpya. Lakini nimeeleza kikubwa ambacho kwa tunakipigia kelele, mimi kama mimi nimeona ni wakati sahihi sasa kuungana nao, kwa sababu Mama Samia anafanya kazi nzuri na iliyotukuka sana. Sidhani kama kuna haja ya kukaa sasa na kuanza kumpinga, bali tunatakiwa tumtie moyo, tumuombee aifanye kazi vizuri, aweze kutusafisha salama katika nchi yetu. Ndio.
Neno lako sasa kwa Watanzania ambao leo hii wamekupokea wana CCM ni nini?
Mimi niseme tu kwamba ni wakati sahihi wa kumuunga mama yetu mkono, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi nzuri anaifanya. Kwa hiyo tumsapoti kwa maana ya kwamba kuhakikisha tunamsaidia kazi ambazo atakuwa tuzifanye, lakini tukipigania chama chetu kishinde serikali ya mtaa, kishinde uchaguzi mkuu, na uwezo huo tunao wa kushinda, kwa sababu vitu vya kuambia wananchi tunavyo na vitu vya kueleza wananchi tunavyo, kwamba vipi vimefanyika na kwa nini CCM ishinde tena uchaguzi wa serikali ya mtaa pamoja na wilaya zake.
Hivi nyinyi viongozi wa ulipotoka kule, mlikuwa mnapata nafasi ya kuonana na mwenyekiti wenu
Ndio. Mwenyekiti kwa maana gani? Mwenyekiti
Freeman Mbowe?
ndio maana kwenye chama kuna ngazi. Kuna ngazi ambazo unahitaji. Kwa mfano nimetaja nafasi ya mjumbe mkutano mkuu taifa. Mwenyekiti wa kile kikao ni mheshimiwa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Hicho ndio kikao anakiongoza yeye. Ndio.
Mbali na kuona kwenye, mbali kukutana kwenye kikao labda private hivi, huwa mnapata nafasi ya kukutana naye? Labda ukimwomba mwenyekiti, bana mimi nina jambo langu naomba nikuone.
Ndio maana nikasema mtangazaji, hata wewe una bosi wako ofisini au una mkurugenzi ofisini. Sidhani yani kuna makutano ambayo ni appointment ambayo utakuwa uende ukakutane naye. Sasa kama mtakutana naye tu hivi, yani kuna vitu, kuna sababu ambazo zikufanya wewe ukutane naye na kuzungumzana naye. Kwa hiyo ni formula tu ya utaratibu.
Okay, neno lako la mwisho kwa uliowaacha huko sasa ni lipi?
Mimi niwaambie tu kwamba hasa jimbo la Kawe, niwaambie tu kwamba ambao nimewaacha watafakari upya, waungane na Chama cha Mapinduzi kukisogeza gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Ni hayo tu.
Kwa sasa hivi unasema viva CCM viva au
Vizuri kabisa. Ni chama kizuri, chama tawala. Karibu CCM.
Nimefurahi kuzungumza na wewe.
Asante. Na mimi pia. Asante sana. Asante. Na huyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.